Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa serikali inapania kufungua tena mpaka kati ya nchi hii na Somalia. Kamanda wa polisi huko Mandera, Johanna Tonui, alisema wadau na maafisa usalama wamefanya mashauriano ya kufanikisha kurejelewa tena kwa shughuli kwenye mpaka huo zilizositishwa mwaka 2012.
Kaunti ya Mandera imekuwa mwenyeji wa mikutano baina ya maafisa wa usalama na wadau wengine kwa ajili ya kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Somalia. Kamanda wa polisi huko Mandera, Johanna Tonui, alisema mashauri hayo yamekuwa yakiangazia jinsi za kuboresha usalama kwenye mipaka ya Kenya na majirani yake Somalia na Ethiopia.
Meetings imekuwa ikifanyika huku Nairobi na pia hapa kwa boda ili tulete wale wahusika wote, all the stakeholders ambaye watakuja kuman mpaka yetu, ndio tuwe na one stop border point, because hapa Mandera tuko na mpaka ya Kenya na Somalia na pia mpaka na Ethiopia, na wananchi ya nchi zote tatu tuko na one thing in common, they share the same boundary. Zile rasilimali siko huku, wananchi wote wanategemea.
Tonui aliongeza kuwa ukame unaoshuhudiwa sasa umeathiri mataifa hayo na hivyo basi kuna haja ya juhudi za pamoja kushughulikia tatizo la uhaba wa lishe kwa wafugaji wa mataifa yote matatu.
Hii ni kaunti ambaye tuko na janga la ukame. Mvua pande hii wanga ni iko kwa uwapa kabisa, so rasilimali kama maji wanga ni shida kupata, na wananchi wengi ni wafugaji ambaye wanahitaji maji ya mifugo na pia malisho. So unakuta kama iko mahali ya kulisha pande ya Somalia, watu ya Kenya wana jaribu kufukisha mifugo huku wapate hizo malisho na pia maji.
Wakazi wa Mandera wanatumai mipango ya kufunguliwa tena mpaka huo itawezesha kupata bidhaa kwa bei nafuu katika nchi hiyo jirani.
Boda imefungwa kwa muda mrefu na tuliomba mara mingi sana na officers ambayo wahusika wamekuja Mandera mara mingi, sijui walikuwa wameassess kivyao, lakini tunataka officially ifunguliwe ili tupate kile tungepata rashini, mafuta na yale tungepata kutoka huko tupate na njia rahisi.
Kuna shida sana